Tukawapatia pesa karibu milioni 550. Mimi nimefurahi ya kwamba hiyo kazi na maagizo tuliwapatia imefanyika na imekamilika, na kwa mapenzi ya Mungu inshallah mwaka huu wiki ijayo naona amefanya land preparation 20 azishughulikie mwaka huu. Kama atafikisha ekari 8,000 itakuwa ni vizuri. Tuko na mwegezaji mwingine hapa chini, nimeenda mpaka kwake, ametengeneza ekari karibu eneo 30,000 ama inafikia 40,000 hapo. Tutaona vile tutamsaidia katika kupanga mambo yake ndio ikue sawa sawa. Na vile vile nilikuwa United Arab Emirates nikakubaliana na rais wa kule kwamba tutakuwa na mwegezaji kutoka huko ambaye atakuja kuegeza mahali hapa ekari 200,000 kuzalisha chakula, kutusaidia kupanua nafasi za ajira kwa vijana wetu, kuzalisha chakula ya mifugo yetu na vile vile kuzalisha vyakula ambazo tutatumia kuzima njaa katika taifa letu la Kenya na vile vile ya export, tuweze kujenga uchumi wa taifa letu na uchumi wa sehemu hii. Ili kazi hiyo yote ikamilike, mbali na yale tumefanya mwaka huu katika budget yetu, sasa tunaweka pesa ya kutengeneza damu kubwa hapa ambayo itagharimu karibu shilingi bilioni 30, na tunaanza mwaka huu. Ndani ya miaka miwili, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka hiyo damu ikamilike, na hiyo damu vile vile tutajenga na ile program tunaita public private partnership. Hatutaweka pesa ya serikali peke yake, tutaweka pesa ya serikali kiasi, kutakuwa na waegezaji kiasi wataweka hiyo pesa, kwa sababu hiyo ndio taratibu mpya ambayo inatuwezesha kama serikali na kama Kenya kuweza kupata investment ya public property ama public resources ambazo zitatusaidia bila ya kutafuta madeni mengi. Tunaunganisha private sector pamoja na public sector ndio tuweze kufanya kazi hiyo. Nimeshukuru pia kwamba tunajenga ile barabara kuunganisha ile barabara inatoka Malindi kwenda hapa Salagate, pale karibu Salagate tunajenga barabara ambayo inakuja hapa na pamoja na daraja